Mule birikani, alitibua maji wagonjwa wapone, alipozamishwa humo birikani, walipokea uponyaji wao. Mgonjwa mmoja na
Nimekwambia pita kwa nyuma uone tunachukua video.
alikuwa hawezi pale birikani, alikosa mtu wa kumzamisha. Rafiki wa kweli huyu ni Yesu, swaiba wa kweli huyu ni Yesu. Alipofika alimnyanyua akamzamisha mle birikani. Swaiba wa kweli kumbe ni Yesu. Ni rafiki gani niwaulize, ni rafiki yupi
Pita kwa nyuma mzee baba. Pita kwa nyuma yangu hapa.
atajitoa kwa mwenzie wakati wa shida atajitoa.
Sina wasiwasi na bibi harusi kwenda kumfuta jasho mume wake. Anakwenda kumfuta jasho. Makofi tafadhali.
Wakati mgumu akusaidie, marafiki wengi wakati wa shida watakimbia, watajitenga, wakati wa raha watarudi tena.
Wewe watafute jamaa wameenda huko.
Hizo ni nyakati zitapita tu.
Tafute Ayubu wameenda kula.
Swaiba wa kweli dereva ni Yesu. Yesu ni rafiki, swaiba wa kweli. Huyu ni nani?
Wakati huo kuja kumtunza vizuri kabisa, kuja kumtunza.
Ni Yesu.
Una 500, una elfu, una milioni, unakuja kumtunza bwana harusi hapo. Safi kwa kazi nzuri ya kumtumikia Mungu, kwa kazi ya huduma.
Pita kwa nyuma mama, tunaona tunachukua video.
Yesu rafiki mwema, kumbe Yesu rafiki mwema, kumbe Yesu rafiki mwema, kumbe Yesu rafiki mwema.
Safi sana. Tunamtunza bwana harusi pamoja na bibi harusi. Asante sana. Safi sana.
Mwalimu wangu jamani, swaiba wa kweli nauliza ni nani? Wewe daktari bingwa, tena ni mwalimu, mwalimu bora, profesa ni yeye alibadilishwa. Mimi na wewe
Tuendelee kumtunza, tuendelee kumtunza.
swaiba wa kweli Yesu.